One term. Mkono ni moja. One term. Na anaenda akienda. Mimi nataka kuambia jamii yangu, jamii ya Wajaluo. Na nataka nirai vijana Wajaluo ambao wako Nairobi. Tafadhali. Serikali ya William Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, asikutumie wewe Mjaluo kijana kudefend William Ruto, utapigwa matako risasi. My friend, Wajaluo wenzetu, tuache kuvuruga Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ninarudia. Ninarudia. Unaishi kwa nyumba ya mabati, unaishi kwa nyumba ya Mkikuyu, then mtu anakuambia furuga Gachagua. My friend, I'm telling you, tutazika wengi. Tutazika wengi sisi kama Wajaluo. Siasa is about interest. Usikuwe goons ya mwanasiasa. Ndugu yangu, sidhani kama kuna Mluhya ambaye alikuwa anavuruga Gachagua. Ninarudia. Ndugu yangu, tunajijua. Wewe goons, tafadhali. Na kama wewe ni goons, jaribu kujificha uso wako. Mimi si goons, mjukuu wa bunduki. But ninawaambia kitu kimoja. Kikuyu si mtu hivi hivi ndugu yangu. Si ati niwausinye uoga. Mtu asikudanganye, umepewa 20,000. Umepewa pikipiki yenye haina logbook. Ndugu zangu vijana, my youth, my boy child, risasi hapigangi mtu kwa sababu mtu amekosea. So tafadhali muache kufuruga Gachagua kwa sababu Gachagua hana shida na Wajaluo, Gachagua hana shida na Wakalenjin, Gachagua hana shida na Wakikuyu wenzake, Gachagua hana shida na Waluhya, na Gachagua hana shida na Wakenya. Gachagua ana shida na mtu mmoja, William Samoei Arap Ruto. Hata mimi mjukuu wa bunduki niko na shida na William Ruto kwa sababu yale William Ruto aliniahidi hajatekeleza. So vijana, chungeni laini yenu. Mwanasiasa asikudanganye. Mtu anaishi Karen, mtu ambako na polisi nyuma yake. Mimi mtu naishi Kayole, sina bodyguard. Then naambiwa chukua 10,000 mheshimiwa mjukuu, enda furuga Gachagua. My friend, ninakuambia, unaona kabla tufike 2026, 27 tutazika vijana wengi. Vijana, mamako hana dawa, dadako amekosa karo ya shule, we mwenyewe unakula mboga kama sungura, then unaambiwa na mwanasiasa kwa sababu ana defend city yake ambayo anatuibia, unaambia aende furuge Gachagua. Kenya ni nchi yetu. Kenya sio nchi ya wachache. Na hii nataka kuambia vijana, wetu kutoka Luo Nyanza. My friend, mwache kutumika na Kenya Kwanza government. Ninarudia. Kwanza pikipiki yenye tunatumia hatuna logbook, ni ya mtu. Akiamua jioni atakuja kubeba zote, utabaki hapo ukitembea mguu tupu. Siasa sio kama kanisa. Na hata siku hizi kanisa mapasta wanalimana ngumi. So vijana, ninarudia vijana. Usipige mtu kwa sababu kuna mtu mmoja mkubwa anakula kwa William Ruto. My friend, my friend, mamako atabaki bila mtoto. Bibi yako atabaki mjane. Watoto wako watabaki yatima kwa sababu wanasiasa. So vijana, mwache kutumika na serikali. Hakuna mtu wa upinzani yenye anatumia vijana Kenya ile. Hakuna, ninasema hakuna. Wenye wanatumia saa hii kuvuruga watu ni watu wa serikali. Hii Nairobi si ya governor. Nairobi ni ya Wakenya. Tulikuwa na Mike Mbuvi Sonko. Powerful man. Sonko si ametulia. Tulikuwa na watu wengi akina baba yao Waititu wametulia. So mtu ambaye amekuja hajazaliwa Nairobi, amekuja kutoka mahali, amekuja na basi, anataka kutupanga Nairobi. My friend, Nairobi hii ni ya kila mtu. Na kama we ni governor unafikiri kwamba Nairobi utarun vile unataka, my friend, samahani governor. Nairobi hatuna tolerate nonsense. Dengu ya shilingi 5 haiwezi kuniambia nichague tena governor. Ninarudia ninasema vijana. Vijana tuache siasa ya ukabila. Vijana tutazikwa kwa sababu shilingi 5,000. Vijana tutazikwa kwa sababu ngiri 20. Vijana tutashikwa na tutaoza kwa shimo la tewa, manyani, Kodiaga.
Kwa sababu mambo kama haya, nasema ya kwamba lazima tuchunge laini yetu, lazima tuheshimu laini yetu. Na Mheshimiwa Gachagua ako na haki kuenda kufanya rally yake Homa Bay, kufanya haki mahali popote. The same same Mheshimiwa Rais William Ruto ako na haki kufanya rally yake wapi? Mount Kenya. Tushindane kwa mambo ya ideas, si mambo ya sijui nani ako na pesa. Tushindane kwa mambo ya sera, lakini tusishindane kwa mambo ya goons, kwa sababu kama kuna goons, ambia governor alete mtoto wake, ambia rais the same, ambia kiongozi wa upinzani the same, waambie Gachagua the same. Tunashindana kwa sera. 2027 is about common mwananchi. Kama unafikiri uko na pesa, tutakula na tupige mali tunataka. Hiyo tutakuambia. Pesa tutakula, hata ukitaka kununua utanunua, but mimi kura yangu si mimi najua mahali napiga. It is high time vijana wajanjaruke wajue nini anataka. Kwa sababu Gachagua ametoka mahali ametoka. Anakuja vizuri, then Kachara mtu ambaye anavaa longi moja wiki mbili. Inawe anavaa mwezi moja. Then anapewa shilingi 500 anaenda kuvuruga Gachagua. Wewe mwenyewe unakula mboga kama sungura hii Nairobi, umekuwa mbuzi. Then unapewa 500 unavuruga Gachagua. My friend, mimi nilitoka katika kwenye gari upusi. Kama si mtu Gachagua mimi nakaa kwangu. Na ngoja mtu wangu ndio ndaenda kwa rally yake. Kama mimi si mtu wa Ruto nakaa kwangu. Na ngoja wakati mtu wangu ataita mkutano niende. Lakini hii mambo hii, ndugu yangu, nataka kuambia hivi. Serikali inakula wanawe. Wakati atajua kwamba mjukuu ndiye anataka kuniniposa kwamba alikuwa anatumia mjukuu, mjukuu ndiye atauliwa kwanza, ndio mjukuu asitoe siri. Ndugu yangu, usitumikie na serikali wala mwanasiasa. Kama atapoteza evidence, wewe unapotea. Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia vijana tusimame 2027 kwa ajili ya ukombozi ya taifa la Kenya, kwa sababu vijana msiposimama kupigania hizi vitu, kupigania hizi vyeo, kupigania hizi mamlaka, hawa wazee wataleta girlfriend, boyfriend na watoto wao kuchukua nafasi. Ndio maana nataka kuambia vijana tusimame 2027 from MCA, mbunge, governor, senator, women rep, president, kwa sababu tunataka masuala ya uongozi wa taifa la Kenya, kwa sababu hatuna tolerate nonsense ambayo tunaona wachache. Vijana msimame na tutawasupport kwa mali na kwa nguvu, kwa sababu tuko na mali. So vijana msimame. Jambo langu mwisho nataka kuambia vijana, 2027 uchaguzi inakuja, chagua mtu ambaye ako na maoni, chagua mtu ambaye anaweza kukutoa hapa chini akupee tenda. Tunataka kuuliza William Ruto, pesa ya sport and culture iko wapi? Pesa ya vijana iko wapi? Pesa ya walemavu iko wapi? Pesa ya wamama iko wapi? Na hii pesa tenda ya vijana iko wapi? From county level and national level, from constituency level to ward level, pesa ya vijana iko wapi? So kijana, kama wewe ndio unajua kukunja ngumi kupiga mjukuu, my friend, kuna mtu ambaye atakushinda kuduka matako yako na utakufa. Asante sana, Mungu awabariki.